Okay, ndugu zangu, sasa siku ya jana tulijifunza kuhusiana na blockchain technology na tukaona kabisa kwamba blockchain ni mapinduzi ya nne ya viwanda. Blockchain ni toleo la pili la internet au internet version 2. Blockchain ni web 3. Blockchain ni toleo la nne la benki. Kwa hiyo tukaweza kuona na kuelewa jinsi ambavyo toleo la pili la benki, ukituma kitu unakuwa umetuma kitu original, na katika internet ya kawaida ukituma kitu unakuwa umetuma copy. Kwa hiyo walipokuwa wanajaribisha kuchukua vitu vyenye thamani na kuviweka ndani na kuviweka katika internet ilikuwa ni ngumu sana kwa sababu ya kitu kinachoitwa double spending. Unapokuwa umetuma hela kwa kutumia WhatsApp, unakuwa umetuma copy na ile copy inaweza ikafika kwa watu wengine. Sasa siku ya leo tunapoongelea sasa, tuliongelea sifa za blockchain na tuliweza kuelewa zinakuwaje na zinaipaje ule usalama, na tukaongelea matumizi ya blockchain. Tumizi la kwanza ni cryptocurrency. Kwa hiyo tunapokuwa tunaongelea cryptocurrency, maana yake ni kwamba tunakuwa tunaongelea matumizi ya kwanza katika ile blockchain. Tumizi la kwanza lilikuwa ni cryptocurrency, kwa sababu tunapokuwa tunaongelea blockchain tunakuwa tunaongelea toleo internet ni internet version 2. Kama internet ya kawaida ilivyo na applications mbalimbali, basi na blockchain application ya kwanza ni cryptocurrency. Kwa sababu gani? Kwa sababu katika picha hii ni kwamba blockchain inatumika kwa ajili ya kusafirisha vitu vyenye thamani kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa kutumia miundombinu yake, na vile vitu vinafika bila kuhitajika kwa mamlaka ya kati. Kwa hiyo na ikituma rekodi zote zinatunzwa kama ambavyo tuliwaeleza katika mafundisho. Sasa kwa hiyo katika vitu ambavyo vilipelekwa, viliwekwa kusudi viweze vikatumwa, vitu vyenye thamani ambavyo viliwekwa kusudi viweze vikatumwa kutoka pointi moja kwenda pointi nyingine ni fedha. Kwa hiyo hizi fedha ambazo zimewekwa ndani ya mfumo wa blockchain ambazo zinatumwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ndio zinazoitwa cryptocurrency. Na tunapokuwa tunaongelea cryptocurrency ni mfumo mpya wa kifedha, yani ni mfumo mpya wa fedha, lakini kwa hiyo ni medium of exchange ambazo ziko katika mfumo wa kidijitali. Kwa hiyo usije ukasema kwamba ninaomba Bitcoin yangu au BUSD yangu nipewe mkononi kama unavyopewa T-shillings. Lakini hizi pesa pamoja na kwamba ziko katika mfumo wa kidijitali, ziko encrypted. Encrypted maana yake zinatumia mfumo wa cryptography ili kuweka usalama katika miamala inayofanyika. Sasa huu mfumo wa cryptography au hii encryption ambayo inatokea huko inafanya miamala ambayo inafanyika katika blockchain kuwa ngumu kuiforge, kuwa ngumu kuifuta, kuwa ngumu kuibadilisha na kuwa ngumu kuichakachua, kwa sababu ipo katika usalama mkubwa, na inakuwa ni ngumu mtu mmoja kutuma pesa sehemu mbili, kwa sababu kuna mfumo wa encryption ambayo inatumia cryptography, high level of encryption ambayo ipo ndani ya blockchain ambayo inafanya ile mifumo iwe salama, ile miamala iwe salama. Lakini pamoja na kwamba hizi blockchain ni digital, lakini hizi blockchain pia ni ziko encrypted, kama zimewekewa usalama. Hizi cryptocurrency ziko decentralized. Kama mnakumbuka decentralized, niliwaambia kuna mamilioni ya kompyuta ambayo yapo yameunganishwa katika network moja. Yale ndio ambayo yanatumika kwa ajili ya kuhakiki miamala na yanasaidia kutuma ile miamala iweze ikatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo maana yake zipo katika mfumo wa decentralization, tofauti na mifumo ya kibenki ambapo ile mifumo inakuwa ni centralized, kuna watu wako pale ambapo unaenda kila kitu wanakuwa wana control, ambao sasa imekuwa based katika blockchain technology, kwa sababu nimewambia cryptocurrency ni fedha ambazo zipo ndani ya blockchain technology. Sasa zinapokuwa centralized, I mean decentralized, zinakuwa hazitolewi na central bank, yani benki kuu sio zinazohusika kutoa cryptocurrency. Benki kuu hazihusiki, serikali hazihusiki na hazitegemei mfumo wowote wa kibenki au benki yoyote au mamlaka ya kati katika kuhakiki, katika ku secure, yani kuifanya ile kuweka usalama katika kuzituma zile fedha na kuzitunza. Kwa hiyo kutokana na hilo inafanya hii mifumo ya cryptocurrency iwe na kinga dhidi ya kuingiliwa na mamlaka yoyote au serikali yoyote au taifa lolote. Kwa hiyo hizo ndizo cryptocurrency. Kwa kifupi, hizo zinaitwa fedha za kidijitali ambazo ndizo tunazozitumia. Mfano ni Bitcoin, Ethereum, BUSD na cryptocurrency nyingine. Sasa hizi cryptocurrency zenyewe mfumo wake wa kutuma sio kama kunapitia kwa Vodacom au kupitia CRDB au NBC. Huu mfumo wa kutuma ni kati ya mtu na mtu, ambapo kwa hiyo inamwezesha mtu kutuma pesa sehemu yoyote na kupokea hela kutoka sehemu yoyote ambazo hizo pesa ni cryptocurrency na muda wowote, kwa sababu hakuna mamlaka yoyote ambayo ipo inategemewa kwa ajili ya kutuma hizo hela. Sasa cryptocurrency zenyewe zipo katika online, ni entries, ni namba ambazo sasa ndio zinakuwa zinatumwa. Sasa unapokuwa umetuma cryptocurrency, umezituma zile miamala ambayo inaonyesha kwamba hii pesa imetoka kwa nani ikaenda kwa nani, inatunzwa au inarekodiwa katika kitabu cha mahesabu ambacho kiko wazi kwa umma na zile rekodi zinasambazwa kwa mamilioni ya kompyuta kama ambavyo nilikuwa nimewaonyesha jana kwamba miamala inakuwa imetunzwa katika ile ledger ambacho ni kitabu cha mahesabu, lakini kinakuwa distributed. Sasa cryptocurrency zenyewe huwa zinatunzwa katika wallet, digital wallet, sio mikoba au sehemu za kutunzia pesa za kidijitali, zinakuwa kama ni software kama ambazo zipo kwenye simu yako hivi, kama ulivyo na applications hapa Facebook na nini, na zile wallet na zenyewe zinakuwepo kama ambavyo zipo katika applications. Kwa hiyo ni software hizi unaweza ukazidownload hizi wallet, humo ndipo ambapo cryptocurrency zinakuwa zimetunzwa. Sasa hizi wallet zinaweza zikawa hardware kama ambavyo zipo flash, ziko kama flash zipo hardware ambazo unaweza ukatunza ukaingiza katika kompyuta yako, alafu wallet ikasoma, ukatuma zile hela mle ndani, alafu ukatoa ile wallet yako ukaitoa kwenye kompyuta yako, alafu ikawa imebakia huku. Kwa hiyo ukiipoteza ile wallet yako, basi ile hardware yako, maana yake wewe unakuwa umepoteza pesa zako. Alafu nyingine, wallet nyingine zinakuwa ni web based, yani zinakuwepo katika web page, katika website kama zilivyo MetaMask na website nyingine. Sasa hizi wallet pia zinaweza zikakaa katika simu yako au zinaweza zikakaa katika kompyuta yako, au unaweza ukazitoa katika online kwa kuchukua ufunguo, zile private key au password, na kuziweka katika karatasi, na ukitaka kuingia tena katika akaunti yako, basi una download ile wallet, alafu unaingiza funguo zako katika ile wallet. Ukisha import, basi wewe unaweza ukazifikia zile pesa zako na ukazitumia. Kwa hiyo hiyo wallet inaweza ikawepo online au ikawepo offline, yani nje ya mtandao katika makaratasi zile funguo, na ukaingia kwa kudownload tena ile wallet na kuweza kuweka zile private key. Okay, sasa cryptocurrency jina lake limetokana na mfumo ambao inautumia kwa usalama, kwa sababu inatumia encryption, yani cryptocurrency. Cryptocurrency ni jina la kawaida, lakini crypto linatokana na neno cryptography kwa sababu inatumia encryption katika kuhakiki miamala. Hii maana yake ni kwamba kuna advanced coding, yani kodi ambazo ziko katika kiwango cha juu ambazo ndizo ambazo zinahusika katika kutunza na kutuma cryptocurrency, taarifa za cryptocurrency kati ya wallet na wallet na kitabu cha mahesabu, kwamba wewe unapotuma hela kutoka kwenye wallet yako, cryptocurrency kutoka kwenye wallet yako kwenda kwenye wallet nyingine, na zile taarifa zikaenda zikawa recorded katika kitabu, maana yake hizi taarifa zinakuwa kuna advanced coding system ambayo imetengenezwa kulinda kiasi kwamba watu ambao hawahusiki wasiweze kuingia na kuchakachua au kuiba fedha. Sasa cryptocurrency zenyewe, kwa hiyo maana yake ni kwamba lengo la hii encryption ni kuweka usalama na ulinzi katika miamala inayofanyika katika cryptocurrency. Sasa cryptocurrency ya kwanza ilikuwa ni Bitcoin ambayo ilianza mwaka 2009 na yenyewe peke yake ndo cryptocurrency kubwa ambayo ipo. Sasa mpaka leo ukiingia katika mtandao wa coinmarketcap.com, basi pale utakuta kuna cryptocurrency nyingi zaidi ya 20,000. Kwa hiyo hizo ni cryptocurrency. Sasa unapokuwa unaiongelea cryptocurrency inakuwa inaendana na fedha za kawaida, iwe T-shilling, iwe dirham, iwe dola. Zile pesa au zile noti au bill zenyewe zinakuwa zina namba. Kila noti inakuwa ina namba yake ya utambulisho. Kuna ambayo ilianza na L 0000001 V, ikaja 2 mpaka ndo zikafika hizo namba zote. Kwa hiyo zipo pesa nyingi, na iwe ni $1, iwe ni $5, iwe ni $100, zote zile, kila noti inakuwa ina namba yake. Ndio maana ukizichukua hizi serial number ukaziingiza kwenye system, basi zitakwambia taarifa ya hii hela na mahali ilipo, ikiwa kama ipo katika system, either ni kwenye benki au katika mifumo mbalimbali. Kwa hiyo wanaweza wakakwambia hii hela iko sehemu fulani, lakini ilitengenezwa mwaka fulani na ni noti ya dola ngapi, kwa sababu wakati wanapokuwa na print wanakuwa wanazi assign, wanaziwekea namba ambazo zile namba tayari information zake zipo katika system. Sasa hizi dola au hizi cryptocurrency zenyewe zinakuwa zimetolewa na mabenki, I mean benki kuu. Benki kuu ndio inazokuwa inasema tutaprinti pesa kiasi gani na namba zake ni zipi na taarifa zake zote zinakuwa zinatunzwa hapo. Kwa hiyo hata mabenki yanapokuwa yanaoperate, yanapokuwa yanafanya kazi, taarifa zote zinakuwa zinatunzwa BOT, na kama taarifa zinakuwa zinatunzwa katika hizo central banks au benki kuu, basi maana yake ni kwamba hata serikali ikiwa inataka taarifa, basi inaenda benki kuu inapata taarifa zote. Sasa unapokuwa wewe una akaunti ya benki, unapofungua akaunti benki, huwa wanakupa, huwa kuna kuwepo kuna pesa ambazo wewe unakuwa unapeleka benki. Benki wanakuwa wanakutunzia zile pesa zako, lakini benki huwa wanakupatia account number, yani wewe unakuwa na account number. Sasa hiyo account number pia unapewa kadi. Kwa hiyo hiyo kadi ndio unayotumia katika kuweza kutoa pesa au kuweza kununua. Sasa ile kadi yako inakuwa ina taarifa ya ina account yako ya benki, lakini inakuwa hiyo kadi ina namba. Kwa hiyo maana yake ile kadi inapokuwa ina namba, wewe unapokuwa umeingiza taarifa zako benki, basi zile taarifa zako zinaunganishwa na hii namba. Kwa hiyo tukienda kuangalia hii namba katika system, basi tunaweza tukajua kwamba mwenye hii kadi ni fulani, kwa sababu ile kadi yako ni kama fingerprint, kwamba taarifa zote ziko pale. Kwa hiyo kama tukijua kadi hii ni mwenye hii kadi iko imeunganishwa na account namba hii, lakini wakati wewe unafungua ile account, maana yake uliweka taarifa zako, ulipeleka jina, tarehe ya kuzaliwa, sehemu unapoishi, vitambulisho vyako vyote. Kwa hiyo maana yake zile taarifa zako zote zinakuwa ziko huko ndani zimefungwa. Sasa unapokuwa umechukua hela ukapeleka benki au ukapeleka katika ATM, labda noti ya dola 20 yenye namba zile serial number kama ambavyo tulikuwa tumeeleza, basi maana yake ni kwamba inaweza ikajulikana hela namba fulani imeingia katika akaunti fulani, aliyeileta hii hela ni fulani, kwa sababu zile zinakuwa zina rekodi. Kwa hiyo hiyo ndio mifumo ambayo ipo, mifumo ya kibenki. Sasa tunapokuwa tunaingia katika cryptocurrency, au wewe nimesema ile cryptocurrency, wewe unakuwa unatunza katika wallet, sio katika benki. Unakuwa unatunza katika wallet yako. Sasa wallet yako inakuwa kuna ile address yake, kama ambavyo wewe unatumia email, basi ni lazima uwe na email address goodluckmaruma6@gmail.com or @yahoo.com au @hotmail.com or @emet.org. Kwa hiyo hiyo ni email address. Kwa hiyo mimi nikikupatia ile address yangu, wewe unaweza ukanitumia email na ile email ikanifikia. Kwa hiyo wewe unapokuwa na ile wallet yako, maana yake ni kwamba ile wallet yako ndipo hela zinatumwa. Kwa hiyo zikitumwa, wallet yako ina rekodi kwamba wewe umu katika fedha zako ulizonazo una Bitcoin 1 au una Bitcoin 5 au una Bitcoin 20. Kwa hiyo zinakuwa recorded mle. Sasa unapokuwa umefungua account au unapokuwa umefungua wallet, umeona sasa zile cryptocurrency zinavyokuwa zinaingia zinafanana kama zile serial number ambazo unaziona katika hela yako. Yaani wewe ukiwa na noti, basi maana yake, ngoja niwaonyesheni hapa. Kwa mfano hapa mimi ninayo hii hapa, ninayo hii hapa, hii hela, hii dirham hapa. Dirham hapa nikiangalia kuna namba hapa, hamwezi mkaona vizuri, lakini hapa kuna namba. Sasa kila noti inakuwa ina namba yake. Sasa hii ndio hela, yani hii namba ndio hela. Lakini kwa sababu hii namba hatuwezi tukaituma kwa WhatsApp. Ukiituma hii namba kwa WhatsApp unakuwa umetuma, unakuwa umebakia na kopi. Unaweza ukachukua hiyo namba tena ukamtumia mtu mwingine, au tukisema hii pesa uipige picha uitume, utakuwa umetuma kopi na wewe utabakia na kopi. Kwa hiyo unaweza ukatuma sehemu nyingi. Sasa mifumo ya kifedha hairuhusu double spending. Pesa unabidi uitumie mara moja. Ndio maana hizi namba wakaziwekea karatasi ya kubeba hiyo namba. Yaani hii namba itaandikwa kwenye karatasi moja, Na hii karatasi itawekewa alama na ina signature na alama nyingi za siri kwamba hii pesa, hii namba ili iweze ikatumwa. Kwa hiyo maana yake mimi nikikutumia wewe, maana yake mimi sina. Nikiwa na karatasi nyingine tena lenye namba kama hii, karatasi jingine hilo ni feki. Kwa hiyo ndio maana pesa feki zinatambulika. Kwa hiyo maana yake hii karatasi imebebwa physically, yani kuna noti ipo ambapo imebeba ile namba. Kwa hiyo cryptocurrency zilivyo sasa na zenyewe ni kama hizi namba, lakini cryptocurrency kunakuwa hamna noti kama hii, wala hakuna kitu cha kubeba ile namba, isipokuwa tu ile namba ndio inayotumwa moja kwa moja katika wallet yako. Kwa hiyo inakaa kama serial number, lakini kunakuwa hakuna hizi pesa wala hakuna kadi, ATM kadi kama hii hapa, ATM kadi yangu hapa, umeona? Kwa hiyo hamna hii wala hii. Kwa hiyo maana yake ni kwamba zile zinakuwa tu zinaingia pale, kwa hiyo zinakuwa zinaingia. Kwa hiyo hamna noti. Kwa hiyo hapa mimi nimeweka tu picha yangu tu basi kukuonyesha tu ile picha, lakini jua kabisa kwamba hakuna noti. Sasa kama ilivyo kwa euro, kwa dola, kwa pound, kwa T-shillings zina change. Kuna noti ya 10,000, kuna noti ya 5,000, kuna 2,000, ile 2,000, kuna sijui kuna 1,000, kuna 500, kuna 200, kuna 100, kuna 50 kwa T-shilling. Sasa na kwenye euro pia kuna euro 100, kuna euro 50, kuna euro 20, kuna euro 10, kuna euro 5 na vichenji chenji hivi. Dola kuna dola 100, kuna dola 50, kuna dola 20, dola 10, dola 5, dola 2, dola 1. Sasa na katika cryptocurrency na zenyewe kuna vipande hivyo hivyo. Kwa hiyo unapokuwa unaongelea Bitcoin moja inagawanyika mara milioni 100. Yaani kuna vipande vipande, kama huku kuna vipande vidogo vidogo vya ile pesa. Kwa hiyo hata katika hii Bitcoin moja ina vipande milioni 100. Hivi vipande au hizi change jina lake ni Satoshi. Kwa hiyo mtu akikwambia naomba Satoshi kadhaa, maana yake naomba Satoshi milioni 100, maana yake unakuwa umepata Bitcoin moja. Ukisema naomba Satoshi milioni 10, maana yake ni 0.1 Bitcoin. Ukisema Satoshi milioni 1, maana yake ni Bitcoin 0.01. Ukisema Satoshi 100,000 ni 0.001 ya Bitcoin. Ukisema mtu anakupa Satoshi 10,000, maana yake ni 0.0001 ya Bitcoin. Satoshi 1,000 maana yake ni 0.00001 ya Bitcoin. Satoshi 100 maana yake ni Bitcoin 0.000001. Sasa ukisema Satoshi 10, aya, ukisema Satoshi moja wanakuwa wanamaanisha 0.1 2 3 4 5 6 7. Kwa hiyo kiwango kidogo cha Bitcoin ni 0.0000001. Kwa hiyo hivyo ni ndio kisatoshi kimoja. Kwa hiyo baadaye Bitcoin ikiwa inatumika madukani, mtu anasema hii soda inauzwa satoshi moja, hii simu inauzwa satoshi labda satoshi 10,000. Kwa hiyo wewe unaenda kwenye simu yako unatuma satoshi 10,000. Kwa hiyo wao wanakuwa wamepata 0.01 Bitcoin, ambapo sasa wenyewe wanaenda wanaibadilisha sasa kwa dila au sehemu zenye exchange kusudi waweze kupata T-shillings au waweze kupata Kupata dola. Okay, tuendelee. Sasa katika wallet yako, ile wallet yako inakuwa ina address, ina wallet address yako. Sasa wallet address yako ndio kama account namba yako, ndio kama email address, ndio kama namba yako ya simu. Namba yako ya simu sisi tukiingiza kwenye WhatsApp tukatuma message kule, maana yake ile message inakuja kwako. Kwa kila mtu akiwa na wallet yake, ndani yake kuna wallet address. Sasa ile wallet address inaonyesha miamala mingapi imeshafanyika. Kwa hiyo miamala yote imekuwa recorded, lakini inakuonyesha hii wallet imeshapokea Bitcoin ngapi au Ethereum ngapi au Binance BNB ngapi au BUSD ngapi, na itakuonyesha BSD ambazo tayari imeshatuma, lakini pia itakuonyesha salio liliopo hiyo katika hiyo wallet yako. Kwa hiyo hiyo wallet yako ina sehemu ya kutuma cryptocurrency zako, lakini ina sehemu ya kupokelea. Sehemu ya kupokelea ni hii wallet address yako, unaikopi alafu unamtumia mtu, akituma basi maana yake salio lako wewe linakuwa linasoma hapa. Kwa hiyo crypto wallet, yani ile crypto wallet address, hii wallet address ni kama akaunti yako ya benki, lakini hakuna fedha kama hizi cash, physical cash, hakuna ATM card kama hii ambazo zinaendana na ile akaunti yako, isipokuwa tu ni namba, yani ni namba tu kama ambavyo iko hivi ambavyo unaikopi na kuituma. Sasa ile wallet yako ni benki, yani kama NBC, alafu wallet address ni akaunti ya benki yako, akaunti yako ndani ya benki. Kwa hiyo wallet address ni kama akaunti ya benki, alafu wallet ndio benki yako, manager ni wewe. Kwa hiyo wewe ndio utaamua ufunge benki yako muda gani, ufanye kazi muda gani, utume kiasi gani na utume wapi, ubadilishe, utunze, ukopeshe watu, ufanye chochote. Mamlaka yote yapo kwako. Okay. Sasa hizi wallet zinakuwa hazina jina. Kwa hiyo mtu anayekuwa anatuma pesa na anayekuwa ametokea pesa huwezi ukamjua. Kama ambavyo hela ikitumwa katika akaunti unaweza ukaenda ukaomba taarifa, mwenye akaunti namba hii ni nani, ukapewa. Kama namba hela imetumwa kwenye M-Pesa kwenye namba hii, unaweza ukaingia Vodacom wakakwambia mwenye namba hii, mwenye hii namba ni mtu fulani na yuko sehemu fulani. Lakini katika zile wallet za cryptocurrency zinakuwa yani wewe utambulisho wako hauhitajiki katika umiliki wa akaunti yako. Yani wewe kumiliki wallet hakuhitaji utambulisho wako. Umeona? Kwa hiyo utambulisho wako hauhusishwi katika wewe kumiliki wallet address yako. Ndio kama unaona huyu akikutumia hela hutajua ni nani. Hata inaweza kuwa ni baba yako huyu, lakini hutajua ni nani kwa sababu utajua tu ni wallet address tu, otherwise mtu mwenyewe akwambie. Sasa zile wallet ndio zinazokuwa zile hela zinakuwepo katika wallet yako zile. Yani ngoja niweke vizuri, naomba niweke vizuri kitaalam, sababu tumesema tunaongea kitaalam sana wiki hii. Tuseme hii ni blockchain, hii ndio blockchain ya Bitcoin au ya Ethereum. Cryptocurrency zinakuwepo huku, cryptocurrency zinakuwepo huku, na kila mtu anakuwa ana sehemu chake ambapo cryptocurrency zake zipo. Sasa hii wallet ina funguo ambazo zinaitwa private keys. Hizi private keys ndio zinazo wewe kupa access ndo zinakufungulia mlango wa kuingia katika blockchain na kufanya chochote na cryptocurrency zako. Kwa hiyo maana yake hela hazipo kwenye wallet, hela zipo kwenye blockchain, ila wallet ina ufunguo wa kukupeleka, yani wallet ni mlango wa kukupeleka wewe kwenye blockchain na kutuma hela kutoka kwenye blockchain na kuzipeleka katika blockchain katika akaunti nyingine, ambapo huyo mtu mwingine na wallet yake ataweza kuziaccess funds zake na kuweza kuzituma. Kwa hiyo pesa zinakuwa hazitoki nje ya blockchain, isipokuwa wewe ili uweze ukazisafirisha, uweze ukazispendi, uweze ukazitumia, basi ni lazima uwe na wallet, na hiyo wallet sasa private keys zake ambao ndio ufunguo ndio unaokuruhusu wewe kuingia katika blockchain na kufanya. Kwa hiyo pesa zitakuwa zinatumwa katika blockchain, na ukimtumia mtu, ili mtu aweze kuzitumia zile pesa, basi ni lazima awe na wallet. Kwa hiyo hicho ndicho namna ambavyo zile wallet zipo. Kwa hiyo unaweza ukatuma na zikahama kutoka katika akaunti yako ndani ya blockchain zikahamia katika akaunti nyingine. Kwa hiyo huyu mtu kwa kutumia wallet yake, anaweza akazifikia na kuzitumia pesa ambazo zipo katika blockchain. Sasa cryptocurrency ambazo zimetunzwa katika wallet yako zinakuwa zinatunzwa na wewe au zinashikiliwa na wewe, na ni tofauti katika benki. Benki ukiwa una hela kwenye account, hela yako inatunzwa na benki, hela yako inakuwa controlled na benki, hela yako inatumiwa na benki, hela yako inawekezwa na benki. Ila katika cryptocurrency wewe ndio unayejitunzia pesa zako, yani zikiwa katika wallet yako, hakuna mtu mwingine yoyote ambaye anaweza akazifikia au akazitumia. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anaweza akafunga wallet yako na hakuna mtu ambaye anaweza akazuia miamala yako ambayo umetuma au kuirudisha, kwa sababu wewe ndio una total control ya wallet yako wakati wote. M-Pesa, unaweza ukatuma hela kwa M-Pesa, au wewe unaweza ukatumiwa hela kwa M-Pesa, Vodacom wakablock ule muamala na wanaweza wakafunga akaunti yako ya M-Pesa. Unaweza ukatuma hela benki, benki wakafunga akaunti yako na wakafreeze hela zako zote zikiwepo humo ndani. Lakini katika wallet hakuna mtu anaweza akafreeze pesa zako, na unaweza pia ukapata huduma za kibenki kama huduma nyingine, kama mikopo, kama kuweka katika fixed deposit, kama vitu vyovyote vile unaweza ukavipata ndani ya blockchain. Sasa kwa sababu mamlaka, total control ipo mikononi mwako, basi ni kwamba ikitokea ukapoteza ule ufunguo wako, maana yake ni kwamba utakuwa umeipoteza wallet yako, utakuwa umepoteza pesa zako, kwa sababu utakuwa umepoteza ufunguo wa kuingia ndani ya blockchain. Pesa, cryptocurrency hazikai kwenye simu, cryptocurrency hazikai kwenye wallet, cryptocurrency zinakaa kwenye blockchain, ila wallet yako ndio ufunguo wako wa wewe kuzifikia zile cryptocurrency na kuzitumia na kuzituma kwa mtu mwingine. Na wewe ukituma, unapokuwa umetuma wallet address, ile wallet address inakuwa assigned katika blockchain. Maana yake zile hela zitahama kutoka katika address yako na zitahamia katika address ya yule mtu mwingine. Yule mtu mwingine ataweza kuzi access kwa kutumia wallet yake, sio wallet address, wallet yake, sababu itabidi aingie ndani ya wallet, ataona kuna namba pale, kwa sababu sasa zile ndo ataweza sasa kuzituma au kuzitumia, kwa sababu wenyewe ndio mlango wa kumpeleka mtu kuzifikia pesa zake ambazo zipo katika blockchain. Okay? Sasa tuendelee.
Sasa ukiangalia katika mabenki unaweza ukaona banks have started to freeze accounts linked to the protest in Freeland, I mean Finland says. Unaona huko Canada kuna watu ambao walikuwa wanafanya maandamano, kuna watu wapo wanapinga serikali. Kwa hiyo mabenki wamepewa amri ya kufunga hizi akaunti zote. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba mabenki wanaweza wakafunga akaunti zako, wanaweza wakafunga kadi yako. Ukiangalia katika akaunti ya Twitter, Trump alikuwa ni rais wa Marekani, rais wa dunia, rais mwenye nguvu kuliko wote, lakini wamiliki wa Twitter walifunga account ya Trump moja kwa moja. Kwa hiyo unapokuwa katika application za internet toleo la kwanza, kuna wamiliki, kuna watu wana control. Wewe unakuwa unamiliki account, ila haumiliki platform nzima, na unakuwa hauna mamlaka, isipokuwa wewe unapaswa kufuata taratibu. Ukiwa na M-Pesa, wewe unamiliki account, haumiliki M-Pesa nzima. Ukiwa benki, wewe unamiliki account ya benki, haumiliki benki nzima. Kwa hiyo itabidi wewe ufuate taratibu za wateja. Ukikiuka taratibu, watakufungia account yako. Lakini katika cryptocurrency, katika blockchain, katika wallet, wewe ndio unamiliki ile platform nzima na wewe ndio mwenye mamlaka, na hakuna mtu yoyote wa kufunga wala kuzuia, hata kama ukiwa haupendwi. Hiyo ndio kinachotokea. Sasa kwa sababu cryptocurrency zipo kwenye wallet na wallet ni mamlaka yako wewe. Kuna huyu mtu hapa alikuwa anamiliki dola za Kimarekani milioni 321, dola milioni 321, zaidi ya bilioni kama bilioni 800 za Kitanzania, lakini zilikuwa ndani ya Bitcoin. Zipo ndani, anazo wallet yake ina Bitcoin zenye thamani ya dola milioni 321, lakini hawezi kuzitumia hizo pesa kwa sababu amepoteza wallet ambayo ndio ufunguo wa kwenda kuzitumia hela zako zilizoko ndani ya blockchain. Sasa yeye alipoteza password. Kwa hiyo huyo mtu hawezi kuzipata fedha zake. Sasa ninapokuwa nawaambia inabidi uchunge crypto, uchunge wallet yako, jua kabisa kwamba hakuna mtu yoyote utakayeenda kumlilia. Na ameshajaribisha sana, ila sasa yani ameshajaribisha sana kuingiza zile private key, amebakiza mara mbili. Umeona, huyu anaitwa Steven Thomas, amebakiza yani majaribio mawili tu, na akijaribisha hizi mara mbili akashindwa kupata, basi ndio asahau milele. Hata kama ikitokea akazipata hizo private keys, hawezi kufungua tena. Kwa hiyo amebakia amechanganyikiwa. Kuna mwingine huyu na yeye dola milioni 220, Bitcoin zenye thamani ya dola milioni 220 zimekuwa locked away, yani zimefungwa ndani ya blockchain kwa sababu jamaa amesahau password, zile private keys amesahau, amezipoteza, hawezi kukumbuka. Kwa hiyo maana yake ndio mchezo.
umeisha, umepotea. Lakini huyu jamaa yeye sasa hivi ameshakuwa na amani kwa sababu alipoteza wallet yake, password ya wallet. Kwa hiyo sasa hivi ameshakuwa na amani, amekubali hela yake kupotea. Kwa hiyo huu ufunguo umekabidhiwa wewe, kwa hiyo maana yake unapaswa kuutumia vizuri. Sasa taarifa za miamala ambayo inafanyika katika cryptocurrency, katika wallet, zile records zinatunzwa ndani ya mamilioni au makompyuta mengi ambayo yameunganishwa kwa pamoja katika hiyo cryptocurrency network, katika hiyo blockchain. Unaweza ukaona hizi picha. Jana nimewafundisha ile decentralized, sifa ya decentralized. Kuna mamilioni ya kompyuta yameunganishwa na yale mamilioni ya kompyuta yana software ndani yake, na haya makompyuta ndiyo yanayohakiki kwamba taarifa ikiingia katika kile kitabu inasambazwa katika hizi kompyuta. Kila kompyuta inakuwa ina copy ya ule muamala. Kwa hiyo maana yake taarifa za blockchain, kila kompyuta inakuwa ina identical copy, copy ambayo inafanana ya ile miamala yote. Na kama kuna mabadiliko yoyote, kama kuna miamala mingine imeongezeka, basi maana yake kila kompyuta inapata update, inapata updated copy ya miamala iliyofanyika kule. Na kwa sababu hizi kompyuta ndio zinazotumika kwa ajili ya kuhakiki miamala iliyoingia, kuisecure na kuisafirisha, basi ndio maana imetengenezwa kwamba hizi taarifa ziweze zikakaa katika mamilioni ya kompyuta, na kila mara hizi kompyuta zinakuwa zinahakiki, zinapitia pitia kuweza kuona kabisa kwamba kama kuna chochote ambacho kinachokuwa kinatokea. Kwa hiyo taarifa au ile miamala unaweza ukaipata sehemu yoyote, hakuna mtu kubadilisha, kwa sababu utakapobadilisha mambo yatajulikana, kwa sababu kila mtu ana kopi ya kile ulichokifanya. Kwa hiyo unaweza ukaona huyu hapa ni moja ya ile mifano. Unapokuwa unaongelea hash, hash ni namba ya utambulisho, ni namba ambayo encryption, ambapo ukiibonyeza hii namba, miamala yote ambayo imefanyika basi au ule muamala umekuwa umefungwa katika hiyo namba. Ukiibonyeza hii namba unakupa taarifa kwamba huu muamala ulitumwa lini, huu muamala ulitoka kwa nani, ukafika hapa saa ngapi, dakika ipi, sekunde ipi, amount kiasi gani. Kwa hiyo kama wewe ulichukua hela ukatuma, huu muamala unakuwa recorded na unaonyesha mahali ambapo wallet imeenda. Kwa hiyo ile miamala mtu yoyote anaweza kai-access. Kwa hiyo unaweza ukaona hapa 0.002 Bitcoin ambayo ni sawasawa na dola 76 kwa wakati huo. Kwa wakati huo hii Bitcoin ilikuwa ni dola hiyo. Kwa hiyo zile taarifa zinakuwepo pale. Sasa kwa hiyo hii miamala na balance ya akaunti yako kwamba imetoka hii ikaingia hii, kwa hiyo balance yetu ni kiasi gani, ziko kwenye public, umma wanaweza wakaziona, na zinaweza mtu yote anaweza akaview hii miamala na anaweza aka-audit muamala kwa kutumia kitu kinachoitwa Blockchain Explorer. Kwa hiyo website ambazo zinaitwa Blockchain Explorer, kila website inakuwa kila blockchain inakuwa ina website, ina explorer ambapo ukiingia huko ukaingiza wallet address, basi maana yake miamala unaweza ukaiona. Kwa mfano sisi tunavyofanya biashara katika program ya Forsage, maana yake ni kwamba miamala yote inayofanyika ndani ya Forsage na yenyewe unaweza ukaenda ukaiview na ukaitazama. Sasa kwa kuwa zile kompyuta ambazo tumeziongelea zenyewe kuna sababu za msingi zinazowafanya watu waende wakaweke kompyuta zao kama sehemu ya nodes ambazo zipo katika hiyo blockchain network. Na sababu kubwa ni sababu za kiuchumi, kwamba zile kompyuta zikiingia katika ile network na zikafanya kazi ya kuhakiki miamala, kutunza miamala, kusafirisha miamala, kusecure ile miamala, basi zile kompyuta huwa zinapokea malipo. Kwa hiyo maana yake wanakuwa wanapata incentive ya kuweza makompyuta mengi kuwepo, na makompyuta yanapokuwa mengi ndipo usalama unapokuwa mkubwa. Kwa hiyo hizi kompyuta zinakuwa zinalipwa hela kutokana na zile transaction fee. Unapokuwa unatuma hela lazima uwe na gas fee. Ile gas fee ndio malipo ambayo yanapokea hizi kompyuta kwa kuwezesha miamala kufanyika. Lakini pia wanapokuwa wamechukua block na kuingiza katika blockchain network, ile blockchain, wamechukua block na kuingiza katika blockchain network chain, katika blockchain, katika chain, mnyororo wa yale mafaili. Jana nimewafundisha. Sasa zile kazi, yale mafaili, yale mablock yanakuwa yanawekwa na zile computer nodes. Sasa yale mablock miamala inapokuwa imeingia, kompyuta ikazihakiki, basi maana yake kompyuta ambayo itakayokuwa imechukua ile block na kuiweka katika ule mnyororo, ile kompyuta inapewa Bitcoin. Ndio wanachoita kitu kinachoitwa mining. Kwa hiyo mining ya cryptocurrency ni ku verify, yani kuhakiki miamala, kwa sababu ile miamala inaingia katika kompyuta ya kila mtu. Ikishaingia katika kompyuta ya kila mtu inahakikiwa. Ikishahakikiwa, zile kompyuta zinapewa bahati nasibu. Sasa zinapopewa bahati nasibu, zinapewa hesabu ya kutafuta jibu. Sasa kompyuta, kwa hiyo zinakuwa zinashindana. Kompyuta itakayokuwa imepata jibu ikiwa ya kwanza, inataarifu kompyuta nyingine kwamba nimepata jibu. Kwa hiyo zile kompyuta zinakuja kuhakiki kama lile jibu ni la kweli. Sasa ile kompyuta ambayo imepata jibu ndio inapewa sasa kwamba lile faili ambalo liko mikononi mwako lichukue uliweke katika mnyororo huu. Kwa hiyo ile katika ile blockchain. Kwa hiyo akishapeleka mnyororo ambapo lile faili lenye miamala ndani ambayo imehakikiwa. Sasa ile miamala, wale waliofanya ile miamala walilipa gas fee. Ile gas fee inaenda kwa hii kompyuta, lakini ile kompyuta pia inalipwa Bitcoin. Kwa hiyo katika walipokuwa imeanza, kila kompyuta inayopeleka inapewa Bitcoin 50, lakini baada ya miaka 4 ikafanya halving, zikawa zinatolewa Bitcoin 25, baadaye zikawa zinatolewa Bitcoin 12.5, sasa hivi zinatolewa Bitcoin 6.25. Kwa hiyo kila ikifanya, kwa hiyo ile kitendo cha kuwapa malipo au kuwapa zawadi au shukrani hizi kompyuta ambazo zimehakiki miamala, sasa kile kitendo cha kuwapa Bitcoin kama shukrani, hiyo ndio mining. Sasa ili uweze ukafanya mining ni lazima ufanye hesabu ile ambayo mnashindana, na mnapokuwa mnashindana wengi ndipo hesabu inapokuwa ngumu. Kwa hiyo maana yake ni lazima utumie kompyuta kubwa kufanya zile hesabu, kutumia pia na umeme. Kwa hiyo sasa ukishapata yale majibu, ndipo lile block lako, lile faili lako linakuwepo lina majibu, linakuwa lina encryption ambayo ndio hashi, alafu pia linaunganisha na hashi ya block iliyotangulia. Kwa hiyo inakuwa imeunganika pale, ndipo inapokuwa imenani. Kwa hiyo hizo kompyuta sasa zinakuwa zinapenda kufanya hiyo kazi kwa sababu hizo ni biashara za kiuchumi. Kwa hiyo unapokuwa na makompyuta mengi inasababishia ile platform yako au ile blockchain yako kuwa salama, kwa sababu hii system inaitwa decentralization, na hii system iko tofauti na mifumo ya kibenki au central bank au mifumo ya kiserikali ambapo kuna cashier au mtu mmoja ambaye ndio anatunza zile taarifa au ma accountant ambao ndio wanatunza taarifa zote. Kwa hiyo ukienda ukamlagai au ukamrubuni huyo mtu ambaye anasimamia, ana uwezo wa kubadilisha. Lakini huku inabidi uende ukarubuni nusu, zaidi ya nusu ya kompyuta zote ambazo zipo katika hiyo blockchain network, kitu ambacho hakiwezekani. Ndio maana blockchain hasa hasa ya Bitcoin ni salama na hakuna mtu ambaye alishawahi kuihaki. Wanasema moyo wa Bitcoin umekuwa ukidunda siku zote tangia Bitcoin imeanza mwaka 2009 mpaka leo haijawahi kusimama. Sasa kuna digital currency nyingine ambazo zinatolewa na Benki Kuu. Kwa mfano Benki Kuu ya Tanzania, mnaweza mkasoma hapa hii habari pia nimeitoa Forbes. Benki Kuu ya Tanzania inajiandaa kutengeneza sarafu yake ya kidijitali, lakini ukiangalia Crypto Revolution imepelekea mabenki mengi kutengeneza pesa yao, future money. Kuna project 6 duniani ambazo kubwa zinazoendelea kuelekea katika hizi stage ya digital cash. Ukiangalia hii hapa European Central Bank, a digital euro, digital yani euro ya kidijitali inayenyewe inatengenezwa. Ukiangalia katika hii fact sheet, maana yake President Biden, Joe Biden amesign executive order ya kuensure kwamba inakuwa responsible, kuna responsible development ya digital asset. Kwa hiyo serikali nyingi sana baada ya kuona kinachoendelea zimekuja zinaanza kutengeneza digital currency zake around duniani. Sasa wanatengeneza mfumo, hizi sio cryptocurrency, hizi ni centralized, lakini ni pesa za kidijitali ambazo zipo katika blockchain, lakini zinakuwa ni centralized, zinaitwa central bank decentralized currency. Sasa hizi maana yake serikali itakuwa ina wallet, yani serikali itakuwa inatuma moja kwa moja hela kwa watu katika wallet zao, na serikali ndio itakayokuwa inazizalisha zile pesa, na serikali ndio itakayokuwa ina taarifa kwamba wallet hii imeenda kwa huyu, wallet hii imeenda kwa huyu. Wanaweza wakazifanya zikawa zinajulikana au wanaweza wakaziacha zisijulikane, lakini kila taarifa watakuwepo nayo. Na maana yake ni kwamba serikali, kwa mfano Wizara ya Afya ikitaka kuwalipa wafanyakazi wake pesa inatumia NMB. Kwa benki ndio watu wanakuwa na akaunti benki. Serikali inapeleka zile hela benki zote, alafu inawapa benki akaunti ya kila mmoja. Kwa benki yenyewe kazi yake ina distribute katika kila akaunti ya mtu. Kwa hiyo benki inakuwa ni kama middleman wa kutoa hela kutoka serikalini kupeleka kwa wafanyakazi. Sasa kutakapokuwa kuna CBDC zitakapokuwa zimeanza, benki zitakuwa katika wakati mgumu, kwa sababu serikali ina uwezo wa kufikia watu moja kwa moja bila kupitia kwa mamlaka ya kati. Watu watakuwa wanapeleka hela TRA au hela benki au hela chuoni bila kupitia kwenye mabenki. Watakuwa wanaingiza tu zile hela katika wallet ya serikali na mtu tu anatuma zile transaction, basi wewe unapewa risiti, alafu basi unaweza ukafanya kitu kama hicho kinachotokea. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mabenki yatakuwa na wakati mgumu, lakini central bank itakuwa ina nguvu na central bank itakuwa inatengeneza faida. Lakini je, swali linakuja, hizi central bank decentralized currency, je, zitamaliza nguvu cryptocurrency kama Bitcoin, Ethereum na nyingine, au ndio zitaiongezea nguvu? Sasa hilo ni swali la discussion ambao sasa linahitaji upeo. Sasa nyie nimewaachia nyie. Hizi central bank crypto, mabenki yakitengeneza cryptocurrency zao, je, ina impact gani katika cryptocurrency ambazo ziko ndani ya blockchain kama ilivyo Bitcoin na Ethereum? Sasa hiyo hapo chemsha bongo utaweza kujua. Sasa nimekupa, ukitaka nenda kawashauri mabenki, kawaambie, lakini sasa inabidi uende ukakae chini usome kusudi uwe na maarifa ya kuweza kuwa consultant na kushauri. Hivyo vitu vyote vinafundishwa na Achievers International, na tumewaambia wiki hii tutakuwa technical, tutakuwa very very technical na mtaweza kupata elimu kubwa sana. Sasa zile Coin Market Cap ndio website ambayo ambayo inatupa taarifa zote za msingi kuhusiana na cryptocurrency zote, karibia zote. Kwa hiyo kuna cryptocurrency zaidi ya 20,000. Wakati niko naandika hizi notes zilikuwa 19,631, lakini sasa hivi zimeshafika 20,000 karibia na 200 huko. Sasa kama ambavyo kuna mamia ya currencies au hizi pesa nyingine, dola, pound, yuan, naira, dirham, sijui pesos, rand, sijui na hela nyingi nyingi tu tofauti tofauti. Kwa hiyo na cryptocurrency na zenyewe zipo tofauti tofauti, na kila cryptocurrency iko tofauti na nyingine, na sio zote zimetengenezwa kwa ajili ya kuwa pesa ambayo unaweza ukaitumia kununua vitu au kufanya miamala. Sio zote kwamba zimetengenezwa kuwa pesa, nyingine zimetengenezwa kwa ajili ya kitu au kazi nyingine. Sasa kuna aina mbili ya cryptocurrency. Aina ya kwanza ni coin na aina ya pili ni token. Sasa coin na token ni vitu viwili tofauti. Tunapokuwa tunaongelea coin ni fedha ya kidijitali kama ambavyo ilivyo dola, ilivyo pound, ilivyo dirham, ilivyo shilling. Coin ni kama zile pesa ambazo unaweza ukazituma benki, unaweza ukazituma kwenye M-Pesa. Kwa hiyo na coin ni kama pesa, zimetengenezwa specifically kwa ajili ya kutumika kama pesa, kununua na kufanya vitu vingine. Ila token yenyewe ni asset ya kidijitali ambayo imetolewa kwa ajili ya project fulani, kwamba katika project yetu hii hapa inayotumika ni hii token, hii asset ndio itakayokubalika katika hii project. Kwa hiyo maana yake yenyewe imetengenezwa specifically kwa ajili ya hiyo token. Coin zina operate katika blockchain yao yenyewe na ina protocol yake yenyewe. Yani coin inayo blockchain yake, lakini token yenyewe imetengenezwa na inafanya kazi katika blockchain nyingine. Yani katika blockchain, kwa mfano BUSD ni token ambayo haina blockchain yenyewe, haina blockchain. Mseme mkafikia BUSD imetengenezwa na BNB na Binance. Hapana, BUSD tu ni jina, ni token ambayo imetengenezwa ndani ya block nyingine, block ya Binance, block ya Ethereum, block sijui ya vitu vingine. USDT imetengenezwa ndani ya block ya Ethereum, block ya Tron, block sijui ya Binance na block nyingine nyingine nyingi. Kwa hiyo kuna block ambazo zipo, kuna blockchain ambazo zina exist. Kwa hiyo ile blockchain network ambayo ina exist, kwa sababu jana niliwaambia code zake ziko wazi, niliwaambia open source code, kwa zinaruhusu watu kutengeneza application juu yake, zinaruhusu watu kutengeneza program juu yake, zinaruhusu watu kutengeneza asset juu yake, zinaruhusu watu kutengeneza tools juu yake, na zinaruhusu watu kutengeneza token juu yake. Sasa kutengeneza cryptocurrency juu yake. Hata na sisi Achievers International tunaweza tukatengeneza cryptocurrency zetu, tukasema tuzitengeneze ndani ya blockchain ya Binance. Kwa tunaenda tunatengeneza, alafu tunakuwa tunagawa coin katika kwa members wetu. I mean, tunagawa zile cryptocurrency kwa watu wetu, lakini sisi tunakuwa hatuna blockchain, ila tumetumia blockchain network nyingine kutengeneza cryptocurrency zetu nyingine. Sasa hizi cryptocurrency ambazo zimetengenezwa katika blockchain nyingine zinaitwa layer 2 token. Layer 2 token. Layer ya kwanza ni ile native currency. Layer ya pili au mstari wa pili maana yake ndio hizo cryptocurrency nyingine nyingine. Coin kuitengeneza inahitaji pesa nyingi, inahitaji elimu kubwa, maarifa makubwa kuzitengeneza na ziweze zikafanya kazi, kwa sababu inabidi ziwe recorded, kwa sababu zenyewe zinakuwa zinaendeshwa na zile computer nodes na zinakuwa recorded. Kwa hiyo lazima utesti sana. Lakini ku create token ni gharama nafuu, ni rahisi na inatumia muda mfupi tu kutengeneza. Ndio maana ukiingia katika Coin Market Cap utakuta cryptocurrency zaidi ya 20,000, kwa sababu humo kuna vitokeni vingi ambavyo watu wanavitengeneza kirahisi rahisi. Sasa coin yenyewe inawakilisha medium of exchange, yani inawakilisha pesa ambayo inatumika kama kitu cha kubadilishiana thamani, medium of exchange. Hiyo ndio coin. Lakini token inawakilisha asset. Unaweza ukazitunza token kwa sababu zinabeba thamani fulani, na hizo token unaweza ukaziuza, ukazinunua na hata ukazistake, ukafanya staking, yani ukazifanyia kama kwenye fixed deposit hizo asset. Na hizi kama medium of exchange unaweza ukaituma, ukaipokea, ukaisave na ukaifanyia kitu chochote ndani ya blockchain. Sasa coin ina kama yenyewe ni inakuonyesha kwa mfano ukiwa na hii hela hapa, hii hela inaweza ikakwambia hii utapata mbuzi wangapi hapa, utapata viatu pea ngapi, utapata samaki kilo ngapi, utapata baiskeli ngapi, hii hela. Lakini ukiwa na hii simu hapa, hii simu huwezi ukasema hapa nitapata mbuzi wangapi, huwezi, kwa sababu yani ni vitu sawa. Hii simu umeinunua kwa pesa, lakini huwezi ukasema kwamba hii simu nitapata mbuzi wangapi, au huwezi ukasema huu unga unauza iPhone ngapi, huwezi ukasema. Lakini unaweza ukasema huu unga ni dola ngapi, huu unga ni dirham ngapi, huu unga ni shilingi ngapi. Kwa hiyo coin zinakuambia kwamba zinaweza zikakuonyesha wewe unaweza ukaoni kitu gani, lakini token zinakuonyesha wewe unamiliki nini. Hiki kinanionyesha nitaweza kupata nini, lakini hii simu inanionyesha kwamba namiliki asset yenye thamani kiasi gani. Sasa hizo ndizo tofauti kati ya token na coin. Sasa watu wengi mnapokuwa mnaenda katika viprogram fulani wakasema wanakupa coin, wanakuwa hawakupi coin kwa sababu wale hawajatengeneza blockchain, wanakuwa wanakupa token kwa sababu token ni rahisi kutengeneza. Token thamani yake ni ndogo sana, na token haihitaji utaalamu wowote. Hayo ndiyo yamejazana katika Coin Market Cap, hayo ndiyo yamejazana duniani. Kwa hiyo kuna watu wanafikiria wapo katika ulimwengu wa mapinduzi ya nne ya viwanda. Kuna watu wanafikiria sisi tupo katika cryptocurrency, tupo katika ulimwengu, lakini kiukweli wanapoteza muda katika token, na ndio maana huwa hawafanikiwi. Lakini wao wanakuwa hawajajijua, wanasema hii kitu ikifika $1 tumekuwa matajiri. Haitokaa ifike, kwa sababu tokeni zaidi ya 95% mpaka 98% hazina thamani na nyingi ni scam. Hazina thamani yoyote, hazina kitu chochote cha kuifanya iwe na thamani. Kwa hiyo mara nyingi wanaozitengeneza huwa wanakuwa wanapiga kamba sana, Wanakuwa wanaweka vitu vya uongo uongo, yani ni kamba kuweza kuwafanya watu wazinunue zile token. Lakini ukizinunua zile token, maana yake ni kwamba wewe umewapa pesa halisi, wao wamekupa token. Token haikuonyeshi kwamba utaweza kununua Bitcoin ngapi, haiwezi kukuonyesha kwamba utanunua Ethereum ngapi. Token yenyewe inakuonyesha wewe unamiliki token ngapi. Ndio maana utaambiwa kuna wanaviita coin lakini sio coin. Uweze ukaichukua hiyo coin ukasema uende ukanunue cryptocurrency au ipeleke Binance ukanunue, hauwezi. Ila wewe utakuwepo nayo, watakwambia wewe usijali, tutakupa point. Yaani sisi tutakupa point, hizi point sisi tutaanza kutengeneza products. Products gani hizo? Tutasema labda tutaweka work of art, sisi tutaweka vitu gani? Yani huo ni utopolo ambao umepitiliza na yani umepitiliza utopolo namba moja duniani. Yani usiingie katika yani wewe kama una BUSD zako, kama una DAI zako, kama una USD zako, hizo ndizo ambazo zimehakikiwa. Vitu vingine vyote waga ni kama kuwafanya watu wafanye either kitu fulani au kwa kuwadanganya kwamba tunawapa token. Na wasemi tunawapa token, wanakuambia tunawapa coin. Na kuna watu wengi wanao promote, wanapiga kelele. Kwa hiyo kishapiga kelele, sauti inapokuwa kubwa, watu wengi wanakuwa wanapoteza mwelekeo, wanachukua hela zao wanaingia huko. Kwa hiyo unakuta na vitoken wanaita vicoin, lakini sio coin. Coin zote zinafanya vizuri, sehemu kubwa ya coin zinafanya vizuri. Kwa hiyo msipoelewa hivi vitu mtakuja kushangaa upo miaka na miaka lakini hufanikiwi. Sasa angalieni sasa token ambazo zimeingia, ambazo zina thamani. Token ambazo zina thamani, kwa mfano hii Circle. Circle ni kampuni ambayo yenyewe imeitoa coin, stable coin inayoitwa USDC. Sasa USDC iko fully backed na US dollar. Kwa hiyo wewe unaweza uka create hii USDC kwa kuwapa hii kampuni ya Circle dola, na unaweza ukaredeem dola zako, ukazikomboa dola zako kwa kuwarudishia coin yao. Maana yake ni kwamba wewe walipokuwa wanaitoa ile dola, ile coin, walitunza dola katika mamlaka. Ndio maana hizi coin zikaruhusiwa ziende kutumika bila yani kwa watu na sehemu nyingine yoyote, kwa sababu kuna dola zimewekwa. Tatizo lolote likitokea, hizi dola ambazo zimetunzwa huku zitaweza kufidia lile tatizo. Kwa hiyo maana yake wewe unapokuwa unatoa dola, maana yake unakuwa umecreate ile coin, ile token, na unaweza ukaredeem, ukakomboa ile dola yako kwa kurudisha, kwa kutumia ile coin yako. Kwa hiyo maana yake zile coin zinazotolewa zikipata shida yoyote, maana yake wale investors wanaweza wakaredeem dola zao kwa kutumia zile coin zao. Zipo coin bilioni 53.7. Sasa ukiangalia kwa mfano hii Pax Gold, hii Pax Gold, kuna kampuni inaitwa Paxos. Ni kampuni ambayo imetoa stable coin zinazoitwa Pax Gold. Hizi Pax Gold token zenyewe ziko backed up na gold. Ile kuna kipimo cha gold inaitwa Troy ounce. Ni kipimo cha gold. Kwa hiyo kile Troy ounce moja ndio kinaendana na coin moja. Kwa hiyo wanatunza Troy ounce moja katika mavault, na kuna mavyumba yako huko London, sehemu za kutunzia dhahabu. Kwa hiyo maana yake ziko London. Kwa hiyo wanatunza kule, wanaissue zile coin. Kwa hiyo wewe unaweza ukaredeem hela zako, dola zako au gold ya kweli kwa kuwapa zile Pax G, zile token, zile Pax Gold tokens, alafu zikawa Wewe ukaweza ukapata. Sasa hii Circle, kampuni ya Circle na kampuni ya Paxos ziko fully regulated na serikali ya Marekani, na kila mara zinakuwa audited, wanazi audit, wanazikagua ili kuhakikisha kwamba kuna reserve ya kutosha, appropriate reserve ipo ambayo inazi backup zile token. Wengine wote ni utopolo. Nakwambia wengine, wala usihangaike wala hata usitishike kwamba kuna coin tunapewa coin. Nakwambia ukweli, mtakuja kuona nini maana ya hivi vitu. Sasa kuna token nyingine zinaitwa NFT. NFTs ni token. DeFi ni tokens. Hizi ni tokens ambazo zinatumika kuwakilisha umiliki wa vitu ambavyo viko unique. Hizi NFT zinatufanya tuweze tukatokenize au tukaviweka vitu into tokenization, vitu mbalimbali, iwe ni asset, iwe ni mziki, iwe ni kazi ya sanaa, iwe ni kitu chochote. Hata wewe mwenyewe unaweza ukajitengeneza ukawa token. Unaweza ukatengeneza tokeni zako na ukawapa watu, ukawauzia watu wakawa wanakumiliki wewe, au ukachukua mlima Kilimanjaro ukauweka kwenye token na watu wakawa wanamiliki sehemu, wakawa wananunua umiliki. Kwa hiyo wakawa wana digital ownership ambao ownership yao ipo very unique na iko ndani ya blockchain, na wanaweza wakauuza ule umiliki, na ule umiliki, rekodi zote za umiliki zikawa zimetunzwa ndani ya blockchain na hakuna mtu yote ambaye anaweza akaforge. Kwa hiyo kuna official owner, kuna official owner mmoja at a time, na ziko secured ndani ya blockchain. Hakuna mtu anaweza akazimodify, hakuna mtu anaweza akabadilisha rekodi akachakachua au akafanya kitu chochote kibaya. Kwa hiyo maana yake zile umiliki, unapokuwa umetoa ule token, maana yake unaweza kujua wamiliki wa hiki kitu ni hawa. Kwa hiyo wanakuwa na token zao. Zile token wanaweza kaenda wakaziuza tu, wanaweza kaeka tu kwenye blockchain, kwenye nani sehemu akauza, mtu yote akifika hela, ukifika bei ukitoa hela, zile hela hiyo huo umiliki unakuja kwako, hela inaenda kwa huyu mtu. Sasa hizi NFT mnaweza mkaangalia na zenyewe inabidi kuwa makini. Token inabidi kuwa nazo makini. Angalieni second biggest crypto hacker ever, dola milioni 600 ambazo zilitolewa katika Ethereum zimeibwa katika NFT gaming blockchain. Sasa unachohitaji kujua kwamba crypto tokens, cryptocurrency nyingi, crypto tokens nyingi ni scam kwa sababu ni rahisi kuzitengeneza, hazina thamani kwa sababu ni rahisi kutengeneza, mtu anaamua tu kujitengenezea. Sasa hawa maskama au hawa watu ambao wanafanya, hata kama sio scammer, lakini yeye anataka nyie mfanye kitu chake mnachotaka au muingie kwenye programu yake, alafu anachokifanya anatengeneza hizo token, anatengeneza website nzuri, analipia matangazo kadhaa kwenye social media, anakuwepo na community ya watu, alafu wana launch. Kuna watu wanapiga Zoom, kuna watu wanapiga YouTube, matangazo mbalimbali, alafu wana launch. Baada ya muda kidogo wao wanakuwa mamilionea, alafu ile community iliyobakia wao watakuja tu kushangaa siku zote tu wapo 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 wapo, bup, mchezo umeisha. Hiyo ndio dunia ya sasa hivi, na hicho ndicho kitu Achievers kila siku tunawafundisha, elimu kichwani, maarifa kichwani. Sasa angalieni hapa, scammers wana create fraudulent crypto tokens na pia wana misconfiguring smart contract to steal funds.
Wanatengeneza tokens, wanakupatia na kila kitu, alafu wanatumia smart contract kuiba fedha. Kwa hiyo unaweza kuta unaingia ingia kwenye vitu mbalimbali huko, baadaye unakuwa unajiweka katika hatari. Angalia another Binance Smart Chain project, Turtledex, ili rug, ili pools ambayo ilikuwa na token karibia za dola 2.5 million zilikuwa confirmed stolen. Sasa swali la kujiuliza, je, cryptocurrency ni salama? Cryptocurrency ni salama? Ni lazima tunapokuwa tunaongelea kwamba cryptocurrency ni salama, inategemea unamaanisha nini, au inategemea na context unachokuwa unamaanisha huo usalama. Sasa tukumbuke kwamba cryptocurrency zote sio sawasawa. Kuna cryptocurrency ambazo zimetengenezwa kwa lengo lao kuu au kipaumbele chao kikubwa ni spidi, kwamba miamala iwe ya haraka haraka. Usalama sio kipaumbele chao kikubwa. Kwa hiyo watu kama cryptocurrency kama hizi mara nyingi ni rahisi sana kuzinguliwa. Sasa siku zote ni lazima ujue kwamba mahackers wapo macho muda wote, wanajaribisha muda wote ku crack, kuvunja zile cryptocurrency network ili waweze kuzitrick ziweze zikatengeneza au zikatoa coin mpya ambazo ili waweze ambazo bila kuwepo na utaratibu. Kwa mfano katika Bitcoin wenyewe wanatumia mfumo wa proof of work. Ili uweze ukazileta cryptocurrency Bitcoin mpya, ni lazima uende ukafanye hesabu. Yaani lazima uende kwenye bahati nasibu. Sasa kwenye bahati nasibu ukiingia pale, ni lazima utumie umeme mkubwa, yani lazima utumie gharama kubwa. Kwa hiyo kama wewe lengo lako ni kwenda kuscam, utakuta unatumia gharama kubwa kupata kitu ambacho ni kidogo. Yaani ni sawasawa wewe huo unamdai mtu shilingi 20,000, alafu ukatumie shilingi 50,000 kwenda kumtafutia polisi ili waje wamdai 20,000. Yule jamaa akikulipa 20,000, wewe unakuwa umepata hasara ya shilingi 30,000. Kwa hiyo mahacker wapo muda wote wanajaribu jaribu kuangalia hivi vi blockchain hivi vingine ambavyo vimekuja kuja, wanakuwa wanavijaribisha, wanavitest. Kwa hiyo hata mkiangalia kwa mfano wale ambao wanafuatilia hata hizi Forsage zilikuwa zinaanza, inazinduliwa Forsage, tayari watu walisha hack, wameshafanya mambo yao, wameshaingia. Yani kwa hiyo vitu vyote vinakuwepo. Sasa sio tu katika cryptocurrency, makampuni mbalimbali, mabenki kila siku watu kuyahack. Sasa hacker akifanikiwa kuhack lile kampuni, basi makampuni mara nyingi huwa yanaimarisha usalama wao. Kwa hiyo hata na cryptocurrency hivyo hivyo. Kwa hiyo cryptocurrency nyingine nyingi zimekuwepo katika muda mrefu kama Bitcoin, Ethereum. Kwa hiyo tayari zimeshajaribiwa na zikakamilika. Sasa kwa kumalizia, baadhi ya cryptocurrency network zimetengenezwa kwa kutumia mamilioni ya kompyuta ambayo yamesambazwa katika sehemu tofauti tofauti duniani. Hizi kompyuta muda wote ziko busy, constant zinakuwa zina check, zina double check au zina cross check transaction au historia ya transaction na account balance. Kwa hiyo muda wote zinahakikisha kuwa ziko up to date. Kwa hiyo wewe ukitaka kwenda kufanya chochote pale, tayari wanakuwa taarifa zote wanazo. Kwa hiyo maanake cryptocurrency ambazo zipo katika mfumo huu zinakuwa ni salama zaidi ya cryptocurrency ambazo zinatumia mifumo kama proof of authority, ambapo zinakuwepo kompyuta chache au verifiers wanakuwa wachache. Kwa hiyo hapo inakuwa ni rahisi. Kwa mfano unapokuwa unaangalia kwa mfano kama Bitcoin, ukiangalia hizi computer nodes ziko katika nchi tofauti tofauti. Sasa inakuwa ni ngumu sana kuhack blockchain kama Bitcoin kwa sababu ina mamilioni ya computers ambayo imekuwa spread around the world. Ili hacker aweze kukamilisha inabidi ya hack zaidi ya nusu. Sasa kwa siku ya leo naomba tuishie hapa kwa mfano kwa kuonyesha huu mfano hapa kwamba kuna hackers walishawahi kukamata walihack zaidi ya 51% ya Ethereum Classic katika huo mwezi yani zaidi ya block 7,000 zilikuwa recognized after August 3rd Ethereum Classic 51 attack. Kwa hiyo kuna mahacker walitandika 51% na wakaweza ku reverse some of the transaction. Kwa hiyo some cryptocurrency network zina kompyuta chache, na kwa hiyo processing ambazo zina process transaction, kwa hiyo maana yake zinakuwa vulnerable. Kwa mfano ni hiyo ambayo iliyokuwa imetokea. Kwa hiyo mifano ni mingi ambayo imetokea, mahacker wameshaiba huko na huko, lakini sehemu kubwa sana ambapo mahacker wanaiba ni kwenye ma exchange. Ma exchange kwa sababu kule kwenye exchange kuna mahela mengi. Kwa hiyo mahacker wanaenda wanaiba hela. Kwa hiyo tumeona katika kuna milioni ziliibwa, kuna milioni 280 ziliibwa katika KuCoin. Tumeona katika Binance waliiba. Kwa hiyo katika sehemu salama ya wewe kutunza cryptocurrency zako ni kwenye wallet yako. Kuna wallet ambazo ni hardware kama ambavyo nimetoka kufundisha pale mwanzoni, na kuna wallet nyingine ambazo ziko network, ziko internet based au web based kama zilivyo Trust Wallet na kila kitu kingine. Sasa kwa siku ya kesho tutaendelea tena na kuweza kuangalia sasa cryptocurrency, siri ya kuwa tajiri katika cryptocurrency. Tutaangalia, tutaweza kuona na hizo sasa katika kuangalia siri katika, tutaangalia sasa cryptocurrency kwa upana wake. Tutaweza kuziangalia katika in terms of pesa, ukiwekeza hapa, ukifanyaje, sababu sasa hivi hapa mmeelewa zinavyofanyika kazi. Na hapo hapo kesho pia sasa tutaanza kuonyesha ni namna gani ambavyo hizi cryptocurrency tunaweza tukazipata. Tutawaonyesha ni namna gani, yani kesho tutawaonyesha ni namna gani hizi pesa zinakaa katika wallet, zinaingiaje katika wallet. Tutaonyesha mifano kutoa hapa kwenda hapa, kufanyaje kila kitu, na kila kitu kitakuwa kinaenda. Na huko huko pia tutaangalia sasa siri ya kupata hizo cryptocurrency. Cryptocurrency hizi unazipata kwa kutumia Forsage. Unaweza ukaenda ukazinunua, lakini pia unaweza ukaenda ukafanya program katika Forsage ukapata zile cryptocurrency. Sasa ninaomba kwa siku ya leo niweze nikaishia hapo, na video zote mtaweza kuzipata na mtaweza kupata hizi video katika YouTube, alafu basi mambo yatakuwa mazuri. Naomba niwatakie usiku mwema. Bye bye.